Wa TABATA KIMANGA, mtaa wa Mbuyuni, eneo la Mazda, wilaya Ilala, jijini Dar es Salaam, wamelalamikia kutelekezwa kwa barabara iliyokuwa na changamoto ya mabomba ya DAWASA kuvuja maji, ambapo mabomba hayo sasa yamerekebishwa lakini hayajafanyiwa matengenezo na kusababisha adha kubwa baada ya kufungwa kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Hamisi Suleiman anatupasha zaidi.
Mambo watu wa DAWASCO wamekuja wametibua, wameacha hivi hivi. Magari yanakuwa yanapanga foleni, magari ya shule yanashindwa kupita kwa sababu watoto wetu wanakuwa wanapata tabu, na si wenyewe pia kama madereva tunapata tabu juu ya hii barabara. Angalia eneo lilivyo, ni eneo baya sana.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao ambao baadhi yao ni madereva bodaboda wamesema barabara hiyo ambayo ni njia kubwa ya kuelekea eneo la Tabata Chang'ombe au stendi ya mabasi ya Kimanga imeleta shida kubwa baada ya kuachwa bila matengenezo na kusababisha msongamano mkubwa njia mbadala ambayo nayo ni mbovu.
Barabara imeharibika kwa sababu DAWASCO walikuja kufanya matengenezo ya bomba, walivyochimba ndio matatizo yalipoanzia. Tangu mwanzo matatizo yalikuwepo, lakini walivyochimba ndio yakaongezeka zaidi, na cha kushangaza mpaka sasa hivi hatujapata huduma aina yote ile, na hii ni barabara pekee ambayo ni kiunganishi cha sehemu kubwa ya hapa eneo la Tabata Mbuyuni. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali ili ilione na iweze kusaidia haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hatuna njia nyingine ambayo inaweza kusaidia. Barabara pekee iliyobakia ni peke yake, hakuna.
Bomba wametoa alafu barabara hawarekebishi. Hii inakuwa adha kwetu sisi. Tunaomba mamlaka husika itusikilize au ione hii adha ya hapa. Naona hiyo huku sio kwamba tunapita sisi tu bodaboda na watu wa miguu, huku wanaopita hata viongozi wenyewe wanajua kwamba hili swala hapa, unaona limekuwa sio.
Hasa vidaraja vya kuvukia hapa Kamene hakuna daraja, ukienda upande wa pili hakuna daraja. Kweli tunateseka kwa mambo ya vivuko, upande wa kulia, upande wa kushoto hatuna vivuko. Tumesema kweli, tumeomba kweli vivuko, hata wananchi wenyewe basi tuhamasishwe tufanye hii kazi, hakuna.
Kutokana na barabara hiyo kufungwa kwa muda usiojulikana, baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto wamelazimika kutumia njia mbadala ambayo nayo ina changamoto kubwa, lakini mvua ikinyesha hakuna magari wala watu wanaopita kutokana na daraja la eneo hilo kukatika.
Bado barabara ni kero, kule juu gari zinakwama na hapa chini ndo kama ndo mnavyoona hivi. Mvua ikinyesha barabara inakuwa Kimanga hapapitiki. Kwa hiyo ndio tunaomba mtusaidie serikali, mnavyoona hii hali ni shida.
Lakini tangia hiyo barabara imezibwa hamna kinachoendelea, ipo shughuli ni ngumu. Alafu hii barabara shida, changamoto kubwa ni kwamba namna kupishana hamna. Mkisha unakuja na gari kukutana na gari jingine hakuna namna tena, ni usumbufu mkubwa sana. Kwa mfano mimi hapo nimegonga sampo hapo, njia imekaa vibaya. Kwa hiyo kwa kweli ni kero kubwa sana, tunapata shida sana.
Shapita hiyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo zaidi.